Ya chuki wanawapandikiza watoto wao. Babako hivi, babako hivi, mama yako hivi, mama yako hivi. Inafika mahali yule mtoto vile vitu kweli vinamkaa kichwani, na wakati mwingine yawezekana huyu mzazi ndio chanzo cha baba kuachana na yeye, lakini pamoja na kwamba yeye ndio chanzo, hataki kuonesha kwamba yeye ndio chanzo. Na kuna wakati inawezekana wameachana, bado baba anataka amlee mtoto wake. Mama wengine wanajua huyu akiwa anamlea yeye, mimi kuna sotojo nitakuwa silipati. Kuna wazazi wanawafanya vitega uchumi watoto wao. Sasa ikiwa unasema utamchukua wewe umpeleke boarding nini, mimi napata wapi hiyo hela? Ndio anapoforce kumchukua yeye, lakini kila baada ya muda italetwa hela matumizi, na wakati mwingine kunalazimishwa kuonekana mtoto anaumwa ili mradi itumwe hela. Ukisema anakuja kumchukua kumpeleka hospitali, unaambiwa a, kuna daktari wake maalum, siku na sehemu tunampelekaga. Yaani itumwe hela tu hapo. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana kabisa huyu mama huyu baba anamhudumia mtoto wake, lakini bado kuna maneno ya sumu mzazi anatoa. Na kwa sababu ile pesa wakati inatolewa mtoto huone anakabidhiwa mama ama anatumiwa, inawezekana kadri unavyokwenda wewe ukawa unamwamini huyu anayekulisha sumu. Ndio unapokwenda umekuwa na maisha yako, baba naye umri umeenda, anapohitaji msaada wako unaweza usimsaidie kwa sababu tu ulishaambiwa wewe huyu 1 2 3, na hiyo kitu ikakukaa, lazima utamchukia. Lakini hata kama huyu baba alimtelekeza mtoto wake, hakumhudumia, hakuwa na nini, mzazi ambaye sasa unamlea huyo mtoto, kama akili zako ziko vizuri, huwezi kumtia sumu mtoto wako, huwezi kumjengea chuki kwa mzazi wake mwingine. Kweli we amkatae, amkatae asimtumie, alafu nimwambie we sio kweli, nimhudumie, nipambane mie, nihangaike, nianguke, alafu nimwambie tu babako fulani, we sio kweli.
Wanawajengea sumu. Alafu nisimjengee sumu. Alafu waje.
Kuna mtu saizi anasema hivyo. Kuna mtu anasema, sasa unamkosea huyu mtoto. Yaani kimsingi ahudumiwe na baba yake, asihudumiwe na baba yake, kibaiolojia itabaki kuwa ni nani?
Ni babake
Ni baba yake. Wewe muonyeshe wazazi wake wote, swala la yeye kubezi upande gani litakuwa la kwake yeye, kwa sababu ni kweli anapaswa kukuonea huruma wakati unapambana, ni yeye, lakini usimnyime haki ya kumtambua, ya kumjua baba yake, kiasi cha kwenda kumkataa baba yake, kiasi cha kumtelekeza baba yake.
mwenyewe.
Maana kesa hayo yanaitwa malipizi. Yanaitwa malipizi kwa sababu inawezekana usingemwambia hivyo, asingemchukia babake ujue, ila umeshamjengea hiyo kitu. Sasa naye ndo analipiza kwa sababu huku nihudumia na mimi siku hudumii. Kumbe inawezekana pengine alikuwa anamhudumia, ila wewe hukutaka ajue mtoto wake.
Tadinu tudano.
Na inawezekana hivyo ni kwa sababu pengine hamhudumii kwa sababu wewe ndio chanzo. Mdomo nini, maneno ya kashfa ya karaha, sijui nini na nini. Inafika mahali wakati mwingine mtu kidogo anapatwa na hasira.
Anaona aka.
Ushaona? Au huna maneno ya karaha, lakini ndio kama nilivyosema unashamfanya kitega uchumi. Kumekucha tu leo mwanao anaumwa kucha. Siku mbili tatu leo mwanao anauma meno. Mtu anatuma tu hela. Na zile hela wakati mwingine hazitumiki kwenye hivyo unavyosema. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wakati mwingine ndio mtoto anafinywa, aliye tu aonekane kama anaumwa. Sema ninaumwa wewe.
Kwenye simu hiyo.
Kwenye simu hiyo.
Shwa, naumia.
Ushaona?
Meisha hiyo.
Yupo jamaa mmoja alibambikiwa bili ya maziwa ya mtoto.
Ilikuwaje?
Sasa si ndio mtoto huyo nani? Kwa hiyo ana maziwa ya ng'ombe
Changamoto nyingi mimi ninayoiona, changamoto nyingi kwa sasa. Wazazi tunahamishia chuki, magomvi yetu, mizozo yetu kwa watoto.
kwa watoto wetu.
Yaani hiyo ndiyo shida ya baadhi. Ngoja kwanza nivae hiki kidude nisikie inayofanya tini tini tini.
Inafanyaje?
Tini tini tini.
Na wewe kwako unafanya wewe tini tini.
Yaani mimi ninavyoona baadhi ya wazazi hatuwezi kuzuia yale mazozo, magombano, marumbano yakaishi na sisi tu, hatuwezi. Tunawashirikisha watoto. Ndipo ukimshirikisha mtoto lazima atachagua upande, akae upande wa baba ama upande wa mama. Kila siku huwa tunazungumza hapa, Chonde chonde jamani, hata kama ukiwa unakaa na mzazi wako na baba yako na mama yako ndani humo, basi mkizozana, mkigombana, mtoto wa chumba cha pili asifahamu. Si kila siku tunazungumza hapa. Hakuna kitu kibaya kama mtoto kushuhudia ugomvi wa baba na mama. Hakuna kitu kibaya kinachomharibu kisaikolojia mtoto kushuhudia ugomvi wa baba na mama nyumbani. Ndio maana wazazi wengine wanaojielewa wanagombania baa, au kama sio baa, barabarani huko. Wanajua kabisa muda huu mume wangu atakuwa kashamalizana na kazi, nampigia simu tunakutana juu kwa juu. Tunamalizana juu kwa juu, tukirudi nyumbani tunacheka, tunatabasamu, lakini la rohoni tunalijua sisi wenyewe. Sasa wazazi wa sasa hivi hizo hawazijui, na pengine kama wanazijua ila wanazipindisha. Psychologically ya mtoto inaharibika kuanza kushuhudia ugomvi wa wazazi wake wawili wakiwa wanagombana ndani, na yeye pia anaona, anamwona mzazi mmoja anavyoshushiwa mitusi, tena maneno ambayo hayana heshima, kipigo juu, anaona. Wewe unadhani mtoto akishuhudia hivyo atabaki kumpenda baba? Au ukiona mzazi anatupiwa mineno kwa baba yake ataweza kumpenda mama? Kwa hiyo tunawatenga.
Lazima atakaa upande ambao atauonea huruma.
Kwa hiyo kuanzia hapo tunawatenga sisi wenyewe watoto wetu. Tukija kwenye swala la leo, kuhusiana na swala zima la lea, kuna tofautiana. Kuna wengine wanalea kwa kutoa chochote wanachojaliwa, kuna wengine wanalea kwa kukaa naye humo humo ndani. Sasa hivi kuna wazazi wangapi kuta za nyumba zinazuiliwa na mapazia tu. Utamkuta baba yupo nyumbani lakini hajawahi kutoa hata senti 50 ya kununua daftari la mtoto shuleni wala Pampers, wala kutoa hata senti 10 kununua chakula. Lakini yumo humo ndani, humo humo ndani. Kila kitu anafanya mama. Lakini kwenye malezi ya nyumbani baba na yeye yupo, ana uwezo kumwambia wewe acha, mtoto akaacha. Nakwambia ukichelewa kurudi unalala huko huko, mtoto akawahi kurudi. Umeona kuna malezi na yasaidia akiwa ndani, lakini kuna wale wengine wanasaidia kulea, tume separate, tumetengana au hatujaoana. Lakini kuna mwingine anasaidia kwa kutoa chochote anachojaliwa nacho, anamlea kijana wake. Lakini sisi tunaokaa na hawa watoto ndiyo sababu kubwa ya kuwachukia upande wa pili, aidha iwe kwa ndugu wa upande wa mume au upande wa mke. Baadhi yetu sisi tunaolea watoto tuna tabia mbaya, tuna roho mbaya. Kweli kabisa, unakuta mzazi anatoa kila kitu, anatoa kila kitu, lakini mama sasa akishakwazika anamwambia mtoto, mwaga tu, baba yako hajawahi kutoa hata senti 10 kununua hiyo sukari, lakini hiyo kanunua baba yake. Yaani hatuna namna mzuri ya kuwaelimisha watoto ama kuwakataza watoto wasifanye makosa. Lazima tu tupitie kwenye shida ya kwetu sisi, kwenye ugomvi wetu, kumuhusisha na mtoto kwa namna nyingine yoyote ile. Yaani ni lazima tuweke hapo. Hii ndiyo shida inapoanza hapa. Nimeongezea tu kwenye nyama.
Wewe rudi kwa mume wako na ukatai. Sasa kwa mujibu wa hawa waelezaji, kama hiyo talaka yani ilipita miezi mitatu, bwana mdogo Rajabu haukumrudia mke wako, haujasema unamrejea, ndugu huyo sio wa kwako, muache mwenzio aolewe kwa amani ya Bwana. Yaani usilazimishe bwana Rajabu. Unajua muda mwingine watu wakiwa wanatoa talaka, wanatoa talaka ile kwa mihemko, eh? Japo Aisha anakuja kwako na wewe yaani ukiwa unatoa talaka, hakikisha unatoa talaka ukiwa na akili zako timamu, sio unatoa talaka ukiwa na mhemko, ngoja nimkomeshe. Kuna wengine huwa hawakomeshi, walishadhamiria. Kwa sababu ya maelezo uliyotoa kama tu kisa ni kuomba hicho kijora ambacho haukumpa pesa, kwa sababu pesa yenyewe ulikuwa umeshalipa ada ya watoto. Hiyo haikuwa sababu ya kusema anaanza kununia. Labda alikuwa ana mambo yake mengine chini ya kapeti haukuwa unayafahamu. Sasa na wewe kwa sababu ya hasira ukasema ngoja nikupe moja ukajifunze. Hakuna mtu anajifunza kwa talaka moja. Hakuna. Yaani hakuna mtu anajifunza eti nikupe talaka ukajifunze.
Ndugu, kuna mwingine hataniwi. Unasema nakupa hiyo ukajifunze, mwenzako anakwambia ngoja nikufunze na wewe. Ndio hiko sasa kinachotokea. Huyo kama alitoa talaka alitoa kwa sababu ya ile hasira na kuonesha kwamba mimi naweza hiyo kukuacha. Ngoja nikuache uone. Labda aone mwanamke anaweza kuishi bila mimi. Kuna wengine huwa sio kwamba wanajaribiwa. Ndugu, hatujaribiwi. Wewe ukifanya tu wanapita na wewe
Pia hata kuna wengine hawajaribiwi kuombwa ombwa talaka mno.
kabisa. Ehe.
Nipe talaka, anakupa.
Sasa kwa maelezo ya huyu Rajabu wanavyosema kwamba anampenda mke wake bado. Unajua mara nyingi hao wanaofanya hivyo nipi anakupa, hawajaribiwi kuombwa, wanakuwa hata wenyewe mapenzi hayapo sana. Sasa huyu Rajabu kwa maelezo yake inaonyesha kabisa alikuwa anampa mke wake eti kwamba ile unajua ile aoneshe tu kwamba naweza, ehe, alafu utarudi kwangu, ngoja nikupe haka kamoja. Ndugu zangu, tusifanye michezo na talaka, hasa hizi talaka zetu tunazozijua sisi. Yaani usifanye mchezo kabisa. Unaweza kufanya ya kwanza hiyo ukajifanya ngoja ukajifunze. Aya, kaenda wewe muenda kuomba msamaha ukapiga goti, eti ya pili hiyo ukajifunze vizuri. Ukipiga ile red card ndugu, imekula kwako.
Kacheze unakochezaga.
Utacheza unakocheza. Yaani michezo na talaka za kipumbavu. Maana zile talaka za kijingajinga unazozitoa pam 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 muda wote. Hivi kwanza unatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba ngoja nikupe ukajifunze? Ile nguvu, alafu unamwambia kabisa sikia, Zara anakuja. Kama waka talaka yangu, talaka yangu. Unamwambia ngoja nikupe hii moja ukajifunze. Unatoa hapo ujasiri wa kumwambia mwanamke hivyo? Mwanamke ambaye alishaanza, kwanza ogopa mwanamke akianza kusema naomba talaka yangu. Yaani muogope sana mwanamke akisema naomba talaka yangu.
Anaisubiri tu hiyo.
Na umuogope mwanaume akisema nitakutaliki.
Nitakutaliki. Ogopa.
Inabidi muogopane.
Kwa sababu mwanamke akisema silete mchezo wa kusema hiyo hapo. Na wewe mwenyewe haujakuwa tayari kumwacha kwa sababu tu kaongea vile useme ngoja nikupe, pengine alikuwa anakutania. Hao watu hawatanii. Na mwanamke usije ukaona mwanamke amekwambia nitakupa talaka ukamwambia nipe. Yaani bora ufiate tu mdogo, yaani nyamaza kimya, muangalie nini kitatokea.
Unapewa kweli.
Lakini habari ya michezo na talaka ndugu zangu ndo hiki hapa. Ndugu Rajabu, kama ulimwacha mke wako hata kama ni talaka moja, imeshapita miezi mitatu iliyowekwa, huna barcode nyingine ambayo umeiacha baada ya hizo mbili. Muache mwenzio aolewe, muache, usimzibie riziki zake. Pengine hata huko anakokwenda kwa sababu kama kule tu alikasirika mpaka akaomba talaka kwa sababu tu akosa kijora, kuna huko atakakokwenda nako akaangalie kama hicho kijora atakipata aendelee na maisha, hajakipata inaonekana Aisha hana uvumilivu.
Kwa niaba ya wale wote wasiojua talaka ni nini. Jamani, mimi niseme tu kitu kimoja. Rajabu amemwacha mke akiwa anampenda. Rajabu alikuwa anahisi kwamba hili ni jaribio ambalo mtu litamtingisha. Sasa amekwenda kutingisha, wanasema mlingoti chuma, bendera chuma. Upepo uliopeperusha bendera ulikuwa ni mdogo. Yaani kakuta mtu nganganga. Kimsingi ni kwamba anachojidanganya Rajabu ni ile kusema kwamba nimempa talaka moja. Na kuna mahali watu vijiweni huwa wanadanganyana kwamba talaka moja haiachi mke. Mpe talaka moja akajifunze kwao. Jamani, kitu kinachoitwa talaka, talaka unajua maana yake ni kutenganishana. Ni kuvunja huo uhusiano ambao mlikuwa mmeujenga. Ndio maana talaka. Kwa hiyo Rajabu unapodai talaka moja sijampa tatu, kwanza kumpa tatu ni hatua ngumu sana, nikwambie tu. Hao wote 90% ya watu walioachana hawakufikia hatua kurudia kutoa talaka tatu. Utasikia moja, mbili, tatu, balaa lake sio dogo. Kwa sababu ukishatoa tatu maana yake hutakiwi tena kumrudia au kurudiana, ni mpaka akaolewe na mtu mwingine huko. Na huyo mtu mwingine sio kwa kumtuma wewe bwana muoe afu umwache ili uvunje hiyo kitu. Wakutane kwa mahaba yao, mchakato uanze, ndoa ipite. Alafu sasa baada ya kuwa wameshaishi, litokea la kutokea, waachane. Lakini ikitokea ndo kila mtu kakolea kwa mwenzake, shughuli imeisha, shakula kwako. Lakini unaposema kwamba sijampa talaka tatu, nimempa moja, dhamira yako ilikuwa nini kwanza? Usifanye masiara na talaka. Nimeambiwa kuna mambo utani wake unahesabika kama ukweli na ukweli wake ndio ukweli halisi. Ni talaka. Hata siku moja usimtanie mke wako nimekuacha, japo kwa maana nini ndio nimekuacha, hapo ndio ushamwacha. Yaani hiyo talaka ujue, kwa sababu talaka sio maandishi, talaka ni tamko. Usio hata siku moja ukathubutu kusema kwamba wewe mimi nakuona kama dada yangu tu, hiyo talaka wenyewe unasema. Yaani kuna maneno ukichanganya tu ukaropoka, ushaacha mke.
Na hivi kuna watu wananisikiza kwenye daladala, inawezekana sasa do sio kumbe tunaishiishi mle tunavunja kwa sababu washatamkiana sana maneno yao ya utani hivi, afu ikawa ndo vile. Yaani watu washatoa talaka wengi bila kujua ujue. Sio sasa unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Yapo matamko unaambiwa ukilitamka tu tayari hiyo inahesabika ni talaka. Utaribishia, lakini taarifa ndio kama unabisha wewe hapo jirani kwenu, kama kuna nyumba ya ibada, kiongozi wa ibada kamuulize, atakwambia. Kuna maneno mimi nakwambia kweli, yani
Mtu anakuambia mimi nakuona kama mama yangu, ushamtaliki
tayari wanakwambia hilo tamko linahesabika. Kwa sababu kwa nini inahesabika kama talaka? Kuna mambo ambayo unayafanya na huyu binti wa watu ambayo huyafanyi na nani?
na mzazi wako
Asante. Sio unanielewa? Kwa kuna maneno umejichanganya tu kwa hasira zako, si kwa furaha zako
Na mihemko.
na mihemko yako yakakutoka ile twi, ushaacha mke hapo. Chukulia poa, ndio umerudi mko ndani, maisha yanaendelea. Hamjajua kitambo mlishaachanaga miaka 10 iliyopita huko.
Sema ile ya kumwambia kama mama yako masharti yake magumu.
We haya tu.
Maana talaka pia utaambia tunakurudia mke wangu. Ila ile ya kumwambia kama mama yako masharti magumu sana.
Kama mamako kama dadako. Mimi sina kuona kama dadangu tu wewe.
Masharti magumu sana.
Kuna watu mimi nakwambia ukweli, usishangae abiria kwenye daladala hapo. Kuna watu sasa hivi wanaishi huko majumbani kwao, lakini hawajui kama walishaachana kitambo. Yaani mume alishaachaga huyo mke kitambo. Na toka baada ya hapo pengine ishapita miaka 5 6, wanavunja tu amri ya 6 bila kujijua.
kama hawa hapa.
Sio umeelewa vizuri? Sasa afadhali washanani afu wako separate. Kuna watu washatamkiana hayo maneno ambayo yanakwenda kuwa yanavunja hiyo ndoa na bado wako kwenye ndoa miaka 4 5, washaongeza familia, kumbe hawajui kama familia watoto wenyewe wanapatikana nje ya mstari.
Yaani Kaboba utaendelea kidogo. Kuna kunza. Ndio maana tukizungumza kila siku swala la ndoa, tena hasa ndoa zetu sisi hapa, wenye imani zetu sisi. Yaani ndoa zetu sisi za Kiislamu, yani ukielewa tu kuna vitu lazima utaweza kuvitofautisha. Kwa sababu hawa wenzetu ni Waislamu. Hapa kuna Aisha na kuna Rajab. Unajua mimi ninavyodhani, alipokuwa nadhania Rajab, ukimwacha mke na talaka moja haujamwacha, una uwezo wa kuendelea naye.
Umempa likizo.
Kitu mimi ninachojiuliza ni kitu kimoja. Kitu hichi kimoja, na nikiweza kujibiwa basi inawezekana hii talaka ikawa halali. Kama alivyouliza mwanzo Aziza, ndo na mimi ninauliza. Sawa, unaweza ukampa mke talaka moja na bado akawa ndani kusubiria eda yake iweze kumalizika. Je, wakati anasubiri eda kwenye kile kipindi cha miezi mitatu, mliwahi kukutana kimwili na mmeo? Ama uliwahi kukutana kimwili na mke wako? Kama ile miezi mitatu haikumalizika na mlikutana kimwili, Bi Aisha huyu bado mumeo. Na kama ile miezi mitatu Aisha yupo ndani ya nyumba ya mume wake, anasubiri eda yake iishe aende akafanye mambo yake mengine, kama mume wake hakumuingilia kimwili, kwa maana ya kwamba hawakushiriki tendo la ndoa, basi si mume wake. Inawezekana kweli kama anavyosema Bwana Rajab, talaka aliitoa. Na inawezekana kweli kabisa kama anavyosema Aisha, talaka alipewa. Je, kwenye huu mchakato wa talaka kusubiri eda iishe kipindi cha miezi mitatu, wakati Bi Aisha upo ndani ya mume wako, ndani ya nyumba ya mume wako, akuhudumia, akuvishe ili eda imalizike, uende ukaendelee na maisha yako, hamkuwahi kukutana kimwili? Kama mliwahi kukutana kimwili ndani ya miezi mitatu, Aisha huyu ni mume wako na ana haki ya kukataa we usiolewe. Ana haki ya kukuwekea kifua kwamba bado yeye ni mke wake, ama bado wewe ni mke wake. Umenielewa? Kwa hivyo basi, kwa kusema hivi nimechombeza kidogo, kwa sababu hiki kitu bado kina utata. Tuna uwezo tena mwingine ili tuendelee naye kesho. Tumtafute Aisha, tumuulize, atuambie kwenye hiko kipindi cha miezi mitatu mlifanya nini, na tumuulize bwana, kwenye kipindi cha miezi mitatu mlifanya nini. Tunaweza tukajadili kweli, sikatai, lakini tukumbuke hawa watu wawili ni Waislamu na talaka zetu hadi miiko yake kukamilika kwa talaka, mtu akawa huru na maisha yake inajulikana. Lakini wote wamesema kweli wametalikiana, lakini kwa nini bwana aendelee kumuita Aisha mke wake?
Mimi ambacho nafikiri